Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ghana ambaye kwa upande mwingine ameweza kutikisa katika ardhi ya Tanzania kwa takribani misimu mitatu. Mchezaji huyu tunaenda kumzungumzia mchezaji mtukutu kuliko wachezaji wote katika ligi kuu ya NBC, Super Bernard Morrison. Bernard Morrison katika siku za karibuni aliweza kuwasili katika nchi ya Tanzania akitokea katika nchi ya Ghana, ambapo kwa upande mwingine ameweza kufunguka maneno mazito na mambo mazito kabisa ambayo aliweza kukutana nayo alipokuwa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu Bernard Morrison kwa mujibu wake ameona kwamba yeye ndiye anayetajwa kuwa sababu ya kuto kuongeza mkataba na yeye ndiye anaonekana kama ni mchezaji mtukutu ambaye alifanya vitendo vya utukutu ndani ya kikosi cha Simba kupelekea viongozi kumpa mapumziko. Sasa Bernard Morrison ameamua kuliweka wazi hili kwamba kwa upande mwingine mateso makubwa na changamoto kubwa ambazo aliweza kuziface katika kipindi cha miaka miwili alivyokuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bernard Morrison ameweza kuzungumzia kwa ujumla kwamba baadhi ya viongozi katika klabu ya soka ya Simba walikuwa hawampendi kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anafanya, lakini kwa upande mwingine Morrison ameweza kuzungumzia kwamba katika mshahara wake ambao aliusaini ndani ya kikosi cha Simba basi waliweza kumpunguzia mshahara. Bernard Morrison anasema hivi: katika mkataba wangu mpya mshahara wangu ulipunguzwa sana. Watu wengi wanasema vibaya kuhusu mimi, wanasema mimi ndiyo sababu Simba kuniacha, ndiyo maana nimeamua kuongea haya yote. Fedha yangu ilipunguzwa sana kutoka kwenye mkataba wangu wa kwanza. Nikawauliza kama huduma yangu sio muhimu na sifanyi vizuri ndani ya klabu, basi mniache niondoke kuliko kupunguza mshahara, maana inaonyesha sifai kupokea fedha niliyokuwa napokea awali, hivyo nilikataa kusaini mkataba. Maneno haya ni maneno ya kwanza ambayo Bernard Morrison amesema kwamba katika mkataba wake huu wa pili ambao Simba alikuwa anataka kumpa wa miaka miwili, basi waliweza kupunguza mshahara kwa kile kinachodaiwa kwamba kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo kwa upande mwingine Bernard Morrison akaweza kukataa kusaini huo mkataba, lakini Morrison akatufichua kwamba mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba alikuwa afahamu kama Bernard Morrison atakwenda kuondoka. Hapa tukienda kumwongelea Salim Try Again. Morrison anasema hivi: mwenyekiti wa Simba Salim Try Again alikasirika sana baada ya kuona ile posti kwamba naenda nyumbani kwa mambo ya kifamilia. Akaniambia hapana, usiende nyumbani, rudi kambini na uanze mazoezi na wachezaji wenzako. Nikamwambia hapana, maana nimesha posti naondoka na klabu imesha posti. Kwa ninachojua mimi, mwenyekiti alikuwa hajui chochote kuhusu mimi kutolewa na kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, ingalikuwa bado kuna wachezaji wengine walikuwa wanafanya mazoezi na kuendelea na michezo. Haya ni maneno ya Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine Morrison akaendelea kusema hivi: Simba walinipa mapumziko maana nilikataa kusaini mkataba mpya. Kama ningecheza Simba miaka 5 au 10, alafu mwisho wa siku nikarudi kwetu Ghana, sina hela, au nikaamua kumpigia mwenyekiti wa bodi, naomba hela kunisaidia familia yangu, sio kitu kizuri. Hii ikimaanisha kwamba Bernard Morrison amekuja kutafuta hela bwana katika nchi ya Tanzania. Hiko ndicho kilichojiri kwa Super Bernard Morrison mtukutu. Ameweza kutuweka wazi kwamba hatorejea tena kunako kikosi cha Simba kwa sababu mkataba wake na Simba ambao alipewa raundi ya pili, basi mshahara wake ulipunguzwa sana, na ukiangalia kwa upande mwingine kwa yeye anavyodai kwamba amecheza katika kiwango cha hali ya juu. Sasa kwa nini asaini mkataba mwingine ingalikuwa kuna vilabu vinamtaka? Morrison amerejea katika nchi ya Tanzania. Hii inamaanisha kwamba klabu ya soka ya Yanga imeweza kumpa ofa nono na kumsajili Bernard Morrison. Hakika Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ametrend sana kunako ligi kuu Tanzania bara, kunako vilabu vya Kariakoo hapo ameweza kucheza Simba na Yanga, na vyote vilabu hivi vimeweza kumhitaji huduma yake japokuwa ni mtukutu nje ya uwanja. Nenda eneo la comment ka comment kwa Yanga kumsajili Bernard Morrison. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Na hiki alichokisema Bernard Morrison, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Na maneno haya yote Morrison amefunguka kupitia kituo cha taarifa cha Global TV. Credit kubwa ziende kwao. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.